Huyu hapa ni Movic TZ, ni shabiki mkubwa wa Young Africans, lakini pia ni mdau na mchambuzi wa soka. Ana fakti zake tano akikupa baada ya mechi pale. Unaangalia kuna muda anakupa fakti tano huko anaumia kimoyomoyo, unamuelewa kwamba yes leo zinatoka fakti tano ila kwa ugumu sana, hususan timu ikiwa imelala 2-1 nini. Lakini leo tuko naye hapa atatueleza kwa sababu timu yake ya Young Africans imeondolewa na imeondokewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye wao walikuwa wanajinadi profesa, maana ulikuwa ukihitaja Yanga jina la profesa inakuja kama namba moja kwenye kutafuta matokeo, lakini pia na mambo mengine mengi tutazungumza. Movic, vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Niko poa ndugu yangu.
Bana, Nabi hayupo tena, mipango inaendaje? Zile sabu hamna tena, zile profesa, zile subilini sabu za profesa dakika ya 60 inakwenda bila bila hapo, lakini watu wanaamini matokeo yatakuja. Je, itakuwa hivyo? Na nani anakuja? Matarajio yako, hebu tueleze.
Yes, dai bwana, kiukweli hakuna mwana Yanga ambaye alipokea vizuri, lakini katika maisha ya mpira lazima ujiandae kisaikolojia. Tumeona maisha ya mpira wachezaji wengi sana wakiondoka katika timu zao pendwa wakiwa wanapendwa, lakini ndio hivyo, kuna maisha mengine ambayo yanabidi yaendelee. Profesa Nabi amekuwa ni kocha ambaye kwetu sisi Yanga ametufikisha katika piki ambayo kila mwana Yanga sasa hivi anatembea kifua mbele akiwa amevaa jezi yake na kufurahia kwa kile ambacho amekifanya. Kufika fainali kombe la shirikisho ni hatua kubwa sana, lakini kuchukua yale makombe ambayo msimu wake wa kwanza akachukua, msimu wake wa pili tena akachukua tena, yani ni kuchukua makombe matatu tukijumuisha na ngao ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Yanga hatukupokea tu vizuri, lakini ni lazima maisha mengine yaendelee. Kikubwa tutamisi kwa zile sabu zake. Kuna muda ambao unaiona Yanga ielewelewi, yule Profesa Nabi akiingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, akiingia akishafanya sabu, watu wote tunashangilia na timu kweli inaweza kupata matokeo. Sasa Yanga alipoifikisha, tunatumaini kwamba tutapata kocha ambaye ni mkubwa zaidi ya pale ambapo tumetoka. Kwa hiyo Yanga imekuwa ni timu kubwa Afrika. Ukiangalia namba ambazo wameweza kutumia, tumefika namba mpaka kwenye namba ya 6, viwango vile tumevuka. Kwa hiyo hakuna kocha ambaye tutampa ofa sasa hivi ataweza kuikataa kwa namna ambavyo Yanga imeweza kuitengeneza. Lakini juhudi zote hizi ni za Profesa Nabi. Kwa hiyo nikitoa option kwamba ni kocha gani anaweza kutufaa, kwangu mimi moja kwa moja lazima nianze na Ibenge, kwa sababu ni kocha ambaye tunaye katika huu ukanda, lakini amekuja hapa, amecheza na Simba, amecheza na Yanga, amecheza na nafikiri wale na Mungo, anajua tamaduni za wachezaji ambao tunao katika soka letu la Tanzania. Lakini kocha ambaye anaongea kwa ufasaha lugha zaidi ya tatu, anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza vizuri, lakini pia na Kiswahili, kitu ambacho hata ukija kwetu kwa upande wetu ni faida kubwa sana, kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wanatoka ukanda huo wa Ghana, ukanda huo wa Ghana, ukimzungumzia Morrison ambaye anaongea Kiingereza, lakini kuna wachezaji ambao wanatoka ukanda wa magharibi au wakina Kiazizi anaongea Kifaransa, lakini kuna Wakongo ambao nao wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo kumpata kocha kama huyu direct, maagizo yake anaenda moja kwa moja kwa wachezaji, na hata wale wachezaji wetu wazawa wakina Mwamnyeto wanaweza kujifunza vitu ambavyo kocha anaweza kuvizungumza direct kutoka kwake mwenyewe, kwa sababu anaweza pia kuongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwangu mimi ni replacement nzuri sana, lakini sitashangaa kama atakuja pia kocha mwingine, kwa sababu kamati ya utendaji chini ya Engineer Hersi Said wanaangalia namna ambavyo kupata kocha ambaye atazidi kutupeleka katika viwango vingine.